Hapa ni Avic Town Day 1, siku ya kwanza tukiwa hapa, kikosi kimeweza kufanya mazoezi na ripoti anayo meneja habari na mawasiliano Young Africans Ally Kamwe. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Ali Shaban Kamwe. E bana, tumerejea hapa Avic Town na mazoezi yameisha. Umeona nini?
Tumerejea nyumbani na tulipamisi nyumbani, na hata mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanatuona tukicheza mazoezi pale KMC, tuko wapi, walikuwa wanatuuliza sana, rudi ni nyumbani, nini kinaendelea nyumbani? Lakini leo mmefanya kazi nzuri sana kuwaonyesha wanachama na mashabiki wetu maisha yalivyokuwa Avic Town. Kumebadilika kabisa Avic Town, pitch imekuwa safi, nyumba zimekuwa safi, tumeweka kwa siku tutawatembeza hapa Alwatan, umeona tuna swimming pool yetu huku safi, tunachukua ule mchanga wa beach tumeuleta huku.
Hii ndio nyumba ya Pacome.
Kwa sababu hatuendi beach, tuna train wenyewe hapa hapa. Yani tuna gym ya kisasa, umeona ile gym kule, gym ya kisasa, tuna boardroom kubwa ya kufanyia analysis. Yani kimsingi sasa hivi tukitaka kumchinja mtu hatuendi kuazima kisu kwa jirani, kwa sababu kila kitu kiko hapa hapa. Tutaka video tutamchunguza hapa hapa, tukitaka sio tuongeze fitness ya beach, mchanga tunao. Yani tuna kila kitu. Sisi ndio watu pekee tuliokuja Avic na mchanga wa beach.
Nimeipenda hiyo. Nimeipenda hiyo.
Kwa hivyo tumefurahi sana. Of course, ngoja Casemiro. Hiyo muulize Casemiro amepaonaje Avic Town? Tutanajua sana mpira ujue wewe. Paonaje Avic?
Nazo video zake na Diarra. Diarra anambia wewe Casemiro, wewe leo ulikuwa kama Modric hapa.
Leo Mtu anajua sana mpira, anajua sana mpira.
Ipo hiyo video.
Mimi leo nimekaa zangu juu pale na wile kwenye niue nisiue pale. Tumemuenjoy sana Casemiro bana. Tumemuenjoy sana. Bana Casemiro, kipindi uko Mlandege ulikuwa unapasikia Avic Town. Ulikuwa unapafikiriaje yani ukisikia Avic Town?
Alikuwa napashukulia kawaida tu, lakini tangia nione huku kaa Ikulu jamaa. Kuna kila kitu yani huku
Kuna kila kitu. Geukia kamera kwa hiyo.
ukiwa mchezaji yani upo kama humu utoki. Lazima ugeni.
Lazima ugeni.
Lazima ugeni kwa sababu hamna kitu kitakachokushughulisha eti.
Kuna kila kitu kipo humu fresh, mazingira safi.
Unakula, unalala, unalala pazuri, unakula vizuri, unafanya mazoezi uwanja mzuri, unataka nini tena?
Sasa ile picha yako ya bichi vipi kwanza?
Trainer yule. Trainer yule ataua yule.
Ataua.
So poa.
Kwa maana umeenjoy sana kufika Avic Town.
Nimeenjoy sasa. Sehemu fresh.
Diarra amemwita leo Modric pale.
Tidiara amekwambiaje?
Umekuwa kama Modric.
Utaweza penda kuzengua yule.
Bas fresh bwana.
Kila la kheri Casemiro.
Pumzike ndugu yangu.
Shukrani.
Nafikiri umemsikia mwenyewe Casemiro, fundi wa mpira kutoka. Bwana anajua mpira nyie. Sijui kama Watanzania wananielewa. Casemiro anajua sana mpira sana. Amezungumzia mwenyewe mchezaji ambaye ndo mara ya kwanza amefika Avic Town, amezungumzia facility bora ambazo mchezaji ukifika tu unajua hapa anatakiwa ni gain kitu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed. Maneno yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi huko mtaani, Yanga sijui nini pale Avic, Yanga sijui nini. Ndugu zanguni, hapa ni mali yetu. Kwa bosi ni kwetu. Hapa ni nyumbani, ni mali ya Ghalib Said Mohamed, ni kwetu. Kwa alikuwa anapaweka sasa kwenye zile standard za kimataifa. Yaani sasa hivi Yanga hauhitaji kwenda kufanya pre-season nje kwa ajili tu ya maandalizi, unless unakwenda kwa ajili ya kibiashara au kuna mwaliko maalum. Unabakia sababu kuna kila kitu hapa. Kuna kila kitu cha kufanya wewe upate pre-season bora. Kwa hiyo Mungu aendelee kutujalia tuwe na kempu nzuri, tuendelee kufanikiwa inshallah.
Kocha Romain Folz kila muda anazungumza na wachezaji, hata hapa namuona pia yupo na Kwasi Atola yao jeshi.
Kuna jeshi hapa.
Vikao vimekuwa vingi, lakini vile vile mbinu zimekuwa nyingi uwanjani. Huyu ni kocha ambaye bila shaka tunaweza tukasema naye ni kocha wa mwaka wa mbele kwa kuwa vile ambavyo vifanya.
Yeah. Romain Folz unajua ni vile tu sura yake ameiweka kwenye userious. Sura yake imekaa kikatili sana. Na niwahakikishie wanayanga, huyu jamaa ni mkatili kweli hata kwenye mipango yake. Unajua tumecheza, yani kama mtu anayejua mpira, ile mechi ya Rayon Sport itakuwa ikuogopesha. Timu iliyokaa siku 10 inachezaje vile? Hii tu ikuogopesha, yani siku 10 watu hawajuani, mwalimu haja train, katumia tu ubao. Inachezaje kwenye quality ile? Yaani tu kwa mtu tu ikuogopesha. Umeelewa? Kwa hiyo Ni mwalimu ambaye ni mkatili kweli kweli, na nitumie fursa hii kuambia pia wanachama, huyu jamaa ni mkatili wa sura na ni mkatili pia wa vitendo. Romain Folz hatari. Kwa hiyo leo nimeona amegusa kidogo vitu vya fitness, alafu amefungua kidogo mpango wa mbinu. Siliona eh?
Niliona.
Alifungua mpango wa mbinu kidogo, na huo mpango wa mbinu sasa hivi ndio unakamilisha ile pumzi pipa, uliona eh? Yaani sasa mpinzani akianzia nyuma tunaye, akibutua tunaye. Ndio unajua mwalimu ni mwalimu wa mwaka mbele she. Yaani mpinzani ukisema ufanye build up, umpasie sijui beki wako, tuna wewe jinsi ya kudhibiti. Ukisema kipa ukae nyuma ubutue mbele, hiyo ndo balaa zaidi hiyo. Hiyo ndo mtego mbaya zaidi. Tucheza na timu tafadhali. Ni bora tu kipa aanze atupasie wenyewe Yanga, tutuchanganya. Lakini ukimpasia mpinzani ukibutua ndio umeingia kwenye mfumo. Romain Folz. Bwana wile.
Ali tumale.
Huyu rais wa Yanga anapiga control na Travolta.
Ali
Yaani haijawahi kutokea.
nilikuwa nataka nikuulize hapa.
Sasa hawa ni viongozi wa Yanga. Wile mgeuza kidogo kamera. Hawa ni viongozi wa Yanga.
Viongozi wote
Sasa mazoezi yameisha, wanapasha.
wanapasha wao.
Travolta hizo. Hawa ni viongozi wa Yanga bwana. Training imeisha, tuko na rais hapa. Tuko na makamu wa rais pale. Tupo na Kiwadinyu hapa. Yaani training imeisha, afu na sisi tunafanya training yetu.
Na vitu vinaendelea.
Ndio raha ya kuwa na kwako shekhe. Uende kambi za utafanya hivi.
Huwezi kufanya hivi.
Ukishakuwa na kwako una enjoy ndugu yangu. Unaona vitu hivyo? Sasa kama rais yupo hivi, Boyeli yupoje? Sifanya siara.
Casemiro anakuaje?
Kama rais yuko hivi, Boyeli utakufa.
Boyeli anakuaje?
Bwana, mbona vice hapasiwi? Rais kapiga control nne kwa lazima.
Sasa kama vice yuko vile.
Casemiro je?
Ewa Ali, una lipi la kuzungumza na wananchi ambao ina imani na timu yao?
Niwaambie kwanza wananchi habari njema. Mpaka unajua maswali yamezidi kuwa mengi. Bana, nyewe mmetuahidi mmetangaza wiki ya wananchi. Mbona kimya? Jezi pia vipi? Na hii kitu jana nafikiri tuliifanya na tukaomba radhi. Na naendelea kuomba radhi hapa kwa wanachama. Nikitumia neno jezi mnisamee. Hizi bana za kwetu sisi hizi tushavuka level za kuwa jezi. Huu ni mtoko, na ni mtoko ule wa kimataifa kabisa ndugu yangu. Sio jezi ambazo kwa nini natumia neno jezi? Ni mtoko.
Sio, ni mtoko.
Jamani, muwe mnanisahihisha. Na aikwambia mtu aikwambia mtu Yanga mnazindua lini jezi?
Mimi nakuombea msamaha.
Mwambie jezi ni shughuli ya timu ndogo. Yanga tunazindua mtoko. Mtoko kweli ndugu yangu. Nimeona kuna baadhi ya vitimu hapa vimetangaza kufanya uzinduzi wa vijezi vyao kwenye manini sijui maukumbi. Sishafanya hiyo miaka 4 iliyopita huko.
Zamani.
Zamani kwenye maukumbi huko tushafanya miaka 4 iliyopita. Mwaka huu nilikwambia TJ yuko wapi?
Yupo Dubai.
Tunakwenda kuja. Yaani kuna kitu kinakuja Lwata, kile nikichekecha kichwa. Hakujawahi kutokea. Uzinduzi wa kimataifa kama huo. Ni uzinduzi wa mtoko wa kimataifa. Ni jezi ambayo ni jezi ya Yanga ya msimu unaokuja. Tunachokifikiria sisi, mtu unaweza kuwa na jezi ya Pamba Jiji na ukawa na jezi ya Yanga. Unaweza kuwa na jezi ya Mtibwa na ukawa na jezi ya Yanga. Sababu si jezi, yani sasa unapokuwa na jezi ya Mtibwa na jezi ya Arsenal. Kwa sababu si international mtoko.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa Mbeya City, mashabiki wa Prison watanunua jezi za timu zao sababu ni jezi, alafu watafuata mtoko wa kimataifa wa Yanga. Kwa hiyo ukivaa ile jezi ya Mtibwa unajua ndani na mtoko wangu wa kutoka nao.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo unachagua sasa. Na hii jezi ya safari tumezingatia kila mtoko mtu anatoka nao. Ukitaka kwenda harusini, ukitaka kwenda sijui beach, ukitaka kwenda wapi.
Sasa hiyo unaweza ukaivalia casual suit sasa.
Sasa uzuri inaingia kwa sababu si mtoko, jeans inakaa, sababu tulimwambia yule mtu cargo inakaa, pants tena wanangu pants, ukipiga pants fulani hiyo jezi yetu nyeusi ile, ukipiga na kipensi fulani hivi unang'aa baba, unang'aa hatari.
Cargo.
Hatari ndugu yangu Alwatan Abdulaziz, hatari. Kwa hiyo niwaambie wananchi, swali leo lini?
Lini?
Niwaambie wananchi, tulikuwa tuzindue leo tarehe ya wiki ya wananchi, lakini tumeona hapana, tunavuta subira ndani ya siku hizi mbili, kwa sababu nataka tufanye mambo haya kwenye mstari ulionyooka. Ndani ya siku hizi mbili tutakuja kuwatangazia kwamba lini ni uzinduzi wa wiki ya wananchi, kwa tarehe, uzinduzi wake, alafu na uzinduzi wa jezi, na zitaanza kuuzwa lini. Taarifa hiyo inakuja ndugu yangu Alwatan Abdulaziz.
Shukrani ndugu yangu.
Hatari. Sio jezi ni nini?
Ni mtoko. Kariri hilo, mtoko wa kimataifa.
Mtoko wa
Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Sio jezi, ni nini? Ni mtoko, na sio ni mtoko pekee, ni mtoko wa kimataifa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.